Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 17 au mfululizo wa 17 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Na tumeingia kipengele cha pili au hatua ya pili ya somo hili ambapo tunaangalia historia ya siku ya kuzaliwa. Na tulishaanza kuomba, na asubuhi tulipata nafasi ya kuomba mkakati wa maombi namba 3 unaosema hivi: omba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwako kwa jambo lolote lililofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mkakati huu ulikuwa na vipengele viwili, na tuliombea kipengele cha kwanza kwa kiasi ambacho kinasema hivi: omba toba kwa taratibu za kimila au za kifamilia au za kiukoo. Omba toba kwa taratibu za kimila au za kifamilia au za ukoo. Na maombi tunayoyaomba au tunayosimama nayo ni maombi ya kikuhani, maombi ya kuomba toba na rehema kwa kutumia damu ya Yesu iliyomwagika, damu inayotufungua, damu inayotutakasa, damu inayotusamehe, damu inayotukomboa, damu inayoenda kufuta vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa anavisimamia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sasa tunashughulikia mambo au tunashughulikia taratibu ambazo zilitokea katika siku ya kuzaliwa kwetu. Na kumbuka jambo hili, usije ukasahau, siku ya kuzaliwa inalo tumbo lake la uzazi linalojitegemea. Na katika siku ya kuzaliwa kwa mtoto ziko taratibu nyingi zinazofanyika za kifamilia au za kimila au za kiukoo, na shetani anazitumia hizo taratibu ambazo zimechukuliwa kuwa ni taratibu za kawaida, zimeshazoeleka, lakini kwa shetani anazichukulia kama mahali pa kusimamia, anazichukulia kama agenda za kusimamia, na anazisimamia kama hati ya mashtaka ambayo anaitungia sheria, alafu anaitumia hiyo sheria kumpa uhalali wa kuendelea kukaa katika hilo eneo au kuachilia uteka. Sasa ukisoma kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16, Ezekiel 16, nitasoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, alafu tuingie katika maombi. Ezekiel sura ya 16 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile, katika siku ile uliozaliwa. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma huu mstari wa 4, maandiko yanajaribu kutueleza taratibu ambazo zilikuwa zinafuatwa pale mtoto alipokuwa anazaliwa. Na maandiko yanatueleza kabisa kwamba kulikuwa kuna utaratibu wa kukata kitovu, kulikuwa kuna utaratibu wa kumwosha yule mtoto anapotoka katika tumbo la mama yake, au ukipenda kumwogesha au ukipenda kumsafisha. Lakini pia kulikuwa kuna utaratibu wa kumpaka chumvi yule mtoto katika ngozi yake kwa malengo ya kufanya ile ngozi iwe imara, lakini pia kuzuia maambukizi, kuzuia infection, kwa sababu anakuwa ametoka katika tumbo la mama yake na anakuja sasa katika dunia hii mpya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo walikuwa wanamsugua na chumvi ili kuifanya ile ngozi yake ianze kuzoea zoea mazingira ya huku duniani. Bwana asifiwe. Alafu pia kulikuwa kuna utaratibu wa kuvalishwa nguo. Sasa haya ni mambo ambayo maandiko yanatuambia ni taratibu ambazo zilishazoeleka kuwepo tangu kipindi hicho, na msisitizo ambao Roho Mtakatifu anataka tuende nao katika taratibu ambazo zinaonekana ni taratibu za kawaida kabisa. Shetani huwa anapitia humo humo, huwa anapitisha vya kwake ambavyo vinakuwa pengine havikukusudiwa, lakini yeye anapitisha vya kwake. Kwenye vitovu kuna vitu anafanya kwenye kitovu, kuna mahali vinapelekwa na unaelekezwa kabisa mahali pa kwenda kukiweka. Ukiweka sehemu nyingine unakuambia umekosea, unatakiwa uweke chini ya eneo fulani. Lakini pia kuna utaratibu wa maji. Maandiko yanatuambia hapa, hukuoshwa kwa maji, hukuogeshwa kwa maji, hukusafishwa kwa maji. Maana yake yako maji ambayo yanatumika kumsafisha mtoto, na shetani huwa anaweza akatumia maji hayo hayo kupitisha kitu chake kwa huyo mtoto. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema Hukuvalishwa nguo. Sasa uwe na amani, kwa sababu tunataka tuingie katika maombi hapa, na Mungu anataka kutusaidia kutupa upana wa maombi tunapoombea huu mkakati namba 3 wa taratibu za kimila na taratibu za kifamilia. Nguo ambazo mtoto anavalishwa, shetani anaweza akapitisha kitu chake hapo, kwa sababu nguo zina uwezo wa kubeba nguvu au zina uwezo wa kubeba aina fulani ya roho. Nguo zina uwezo wa kubeba nguvu au aina fulani ya roho. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna roho fulani zilipandwa katika maisha yao tangu walipofungwa ile nguo ya kwanza, walipotoka kwenye matumbo ya mama zao, ile kanga waliofungwa, shetani alipitishia nguvu zake pale, alipitishia roho kwenye ile nguo. Kwa hiyo alipofungwa ile nguo, sababu watoto wanapenda kuwa constricted, kwa hiyo alipofungwa ile nguo namna hii pande zote, si tu kwamba alikuwa amefungwa na nguo, lakini alikuwa amefungwa na aina fulani ya nguvu, alikuwa amefungwa na aina fulani ya roho. Na shetani anapitia katika huo mlango. Na ndio maana ukisoma katika maandiko unamuona Eliya alipokuwa wakati wa kutwaliwa kwake umefika, akamwambia Elisha, ukiniona wakati ninaondoka ujue umepata ulichokitaka. Na maandiko anasema Eliya alipokuja kuchukuliwa na ile gari ya moto, maandiko anasema alidondosha nguo. Na Elisha alipochukua ile nguo akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Alafu akaipiga kwenye mto Jordan. Na maandiko anasema mto Jordan ukagawanyika, akapita mahali pakavu. Alipasua kwa nini? Kwa ile nguo iliyodondoka. Bwana asifiwe. Yule mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kutokwa damu miaka 12. Maandiko anatuambia alienda kugusa pindo la nguo ya Yesu, na nguvu zilitoka kwa Yesu zikaenda zikamponya msiba wake. Ile damu ikakatika na akawa huru tangu saa ile. Nguvu zilitoka ndani yake, lakini zikapitia kwenye nguo. Maana yake ni hii: si kila nguo ambayo mtoto anafungwa au anavalishwa katika siku yake ya kwanza ni nguo ambayo ni salama kiroho. Inategemea imetoka kwenye mikono ipi. Bwana asifiwe. Na ukisoma ile mstari wa 5 wa kitabu hiki cha Ezekieli 16, maandiko yanatuambia mambo mengine mawili hapa. Yanasema huyu mtoto katika siku ya kuzaliwa kwake alitupwa, lakini pia alichukiwa. Hii ni roho ya kukataliwa katika siku ya kuzaliwa. Lakini mstari wa 6 unaona maandiko yanasema Mungu akaingilia kati mazingira na matukio yaliyofanyika katika siku yake ya kuzaliwa. Na huyu Mungu aliyeingilia kati mazingira ya kuzaliwa kwa huyu mtoto ndiye Mungu ambaye anaingilia kati kwenye mazingira ya kuzaliwa kwangu mimi na wewe. Na ndio maana akatupa kujifunza somo hili. Bwana asifiwe. Sasa tuliishia kipengele cha kwanza katika mkakati huu wa 3, na tuliacha kiporo kipengele cha pili ambacho ni hiki: omba toba na rehema kwa kafara zilizotolewa kwa ajili yako na kwa niaba yako. Omba toba na rehema kwa kafara zilizotolewa kwa ajili yako na kwa niaba yako. Sasa nataka tuingie katika maombi hapa, tumalizie huu mkakati. Lakini kabla hatujaingia katika huu mkakati, nitakuongoza maombi machache ambayo tutamalizia kwenye kile kipengele cha kwanza, halafu tutaingia hichi kipengele cha pili, halafu tutakuwa tumemaliza huu mkakati. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Sema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe, kwa jambo lolote unalolitizama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu yako, kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba toba, ninaomba toba kwa taratibu zote za kimila, za kifamilia, za kiukoo zilizofanyika siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwenye taratibu zilizofanyika Kwenye siku ya kuzaliwa kwangu, ninaomba toba na rehema. Nenda mbele za Mungu sasa kuomba toba na rehema katika taratibu zote za kifamilia, taratibu zote za kimila, taratibu zote za ukoo. Achilia maombi hapo kwa dakika kidogo. Na wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, unayetufuatilia kwa mtandao wa WhatsApp, omba toba na rehema kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika taratibu za kimila, zipo taratibu zinazogusa kitovu. Omba toba na rehema. Mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani wako nikiomba toba na rehema kwa taratibu zote za kimila zilizofanyika kwa kutumia kitovu changu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa taratibu zote za kimila zilizohusu maji niliyoogeshwa nayo, maji niliyosafishwa nayo. Ninaomba toba na rehema. Kandirishatarabakosika. Ninaomba toba na rehema katika vazi lolote nililovalishwa siku ya kuzaliwa kwangu, ile kanga niliyofungwa, mondirishatarabakosika, ile kitenge nilichofungwa, ile shuka nililofungwa. Baba wa rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu. Ribo shikarima sita, ninaomba rehema katika mikono iliyoachilia hiyo nguo mahali popote ilipotoka, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwenye maji yaliyotumika kunisafisha kwa mara ya kwanza, kuniogesha kwa mara ya kwanza. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwenye chanzo cha hayo maji. Ribo shandarabakatira imo sikiri mashindiri ya tarabakosika kandiri satarabakori mashandarabakatara. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha maji yaliyotumika kunisafisha kwa mara ya kwanza nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, damu inayozungumza rehema, damu inayozungumza msamaha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikaachilie rehema zake, ikaachilie rehema zake, ikaachilie rehema zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu za kiroho zilizotoka kwenye nguo niliyofungwa nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu, ninaachilia rehema, ninaachilia rehema, ninaachilia rehema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Kandiria shandarabakotira imasikili tandarabakori mashita, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, nani ajuae, nani ajuae hayo maji yalitoka wapi? Nani ajuae hayo maji yalitamkiwa kitu gani? Nani ajuae hiyo kanga ilinenewa nini? Nani ajuae hicho kitenge kilitamkiwa maneno gani? Nani ajuae hiyo nguo ilinenewa maneno gani? Nani ajuae hiyo kanga ilifungiwa roho ya namna gani? Nani ajuae? Nani ajuae? Na ndio maana tunakuja na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba, tukiomba toba. Yamkini shetani alitumia mlango huo ili kupitisha cha kwake, ili kupitisha cha kwake. Baba wa rehema, ninashuka na kunyenyekea, ninaomba toba na rehema, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribo shikari masita rapashanda rabasika ndirabashanda rabakasika. Hicho chanzo cha maji yaliyotumika kukuogesha ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu. Ribo shikara masanda rabakatira, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Damu ya Yesu iende kwenye chanzo cha maji yaliyotumika kukuogesha, kukusafisha. Damu ya Yesu ipite na rehema zake, damu ya Yesu ipite na rehema zake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iende kwenye nguo iliyotumika kukufunga ulipotoka kwenye tumbo la mama yako. Damu ya Yesu iende kwenye hiyo kanga. Damu ya Yesu iende kwenye hicho kitenge. Kandarabashita momomo sikiria tandarabakori mandira kandiria shatarabasidiria tarabakori mandira katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite na rehema zake. Damu ya Yesu ipite na rehema zake. Damu ya Yesu ipite na rehema zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanda rabashata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usimzuie Roho Mtakatifu. Ukiona anaendelea kukushikilia ukae kwenye hiyo ajenda, endelea kukaa. Ukiona umeshavuka, ingia mkakati wa pili ambao unasema omba toba na rehema kwa kafara zilizotolewa kwa ajili yako na kwa niaba yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako katika jina la Yesu. Ziko mbuzi zilichinjwa, zipo kondoo zilichinjwa, zipo ng'ombe zilichinjwa, na makusudi yao hayakuwa mazuri. Makusudi yao yalikuwa ni kukuingiza katika agano, kukuingiza katika agano la damu. Ribo shindiria tanda rabakasika. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako siku ya leo, ninaomba toba na rehema kwa kafara zote zilizotolewa kwa ajili yangu katika siku ya kuzaliwa kwangu. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako siku ya leo, ninaomba toba na rehema kwa kafara zote zilizotolewa kwa niaba yangu katika siku ya kuzaliwa kwangu. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwa damu zote za wanyama zilizomwagika katika siku ya kuzaliwa kwangu, zilizotumika kuniingiza katika maagano, zilizotumika kuniingiza katika vifungo. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema, nena rehema, nena rehema kwenye hizo kafara zote zilizofanyika kwa jina langu, zilizofanyika kwa ajili yangu, zilizofanyika kwenye nafsi yangu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, uliyejaa rehema, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Sisi ni watoto wako, tunakuja mbele ya madhabahu yako kama makuhani wako, tukiwa tumeshika damu ya Yesu, tukiwa tumebeba damu ya Yesu, tunaomba toba na rehema kwenye siku za kuzaliwa kwetu, kwenye damu zote zilizomwagika, kwenye damu zote zilizomwagika, kwenye kafara zote zilizotolewa. Mama mandiri ya shata, mama mori ya ndarabakori mandira. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba utusamehe, tunaomba usamehe, tunaomba usamehe, tunaomba usamehe, tunaomba usamehe. Mama mandiri ya shata ndarabakasika, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwenye madhabahu zote zilizopokea hiyo damu. Ribobo shikiria tandarabakasika, tunaomba rehema kwenye madhabahu zote zilizopokea hizo damu za kafara na zikaanza kuachilia vitu vibaya vilivyokuwa vikitufuatilia katika maisha yetu. Baba wa rehema, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema, wewe ni Mungu uliyejaa rehema. Tunaomba uturehemu watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako, tunaomba rehema kwenye maamuzi yote mabaya yaliyofanyika na yakasababisha hizo kafara zitolewe kwa ajili yetu na kwa niaba yetu. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba utusamehe, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo.
Kandiria shandarabasandarabakusika ribo shindiria tandarabakori mandiria shandarabakasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Damu ya Yesu ipite kwenye siku ya kuzaliwa kwako, katika kafara zote zilizotolewa katika siku ya kuzaliwa kwako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene rehema, inene rehema kwenye kafara zote zilizoachiliwa kwa ajili yako na kwa niaba yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandarabashindiri sindiri tarabashana mapakori masikari mashina marapakori masandarabashandarabakori masiki ikandira bashandarabakandara masika. Mungu uliye hai, tunaomba toba na rehema kwenye tumbo la siku, tunaomba toba na rehema kwenye tumbo la siku lililofunua kinywa chake na kupokea damu za kafara zilizotolewa katika siku ya kuzaliwa kwetu. Tunaomba toba na rehema kwenye tumbo la siku, tunaomba toba na rehema kwenye tumbo la siku lililopokea na kumeza damu za kafara zilizofanyika katika siku ya kuzaliwa kwetu. Tunaomba toba na rehema kwenye tumbo la siku lililopokea, lililomeza damu zote za kafara katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu ikaachilie rehema kwenye tarehe ambayo kafara ilichinjwa. Tunaachilia damu ya Yesu ikaachilie rehema kwenye mwezi ambao kafara ilichinjwa. Tunaachilia damu ya Yesu ikaachilie rehema kwenye mwaka ambao kafara zilichinjwa kwa ajili yetu na kwa niaba yetu. Mungu uliye hai, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema. Hivyo vifungu vya sheria ambavyo shetani alivitunga na kuvisimamia katika siku ya kuzaliwa kwetu kupitia kafara za damu zilizofanyika, kupitia kafara za vinywaji zilizotolewa, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake. Baba wa rehema, Baba wa rehema, kila kafara, kafara za kuchinja tunaomba rehema, kafara za vinywaji tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Kandiria shandarabasita mumamo rikashindiria tandarabakori mashita iko rimashindiria tandarabakori mashita, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mandarabashandarabasaka kandirishindiri katarabashandarabasaka o robo shindiri karabashanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, katika jina la Yesu ninasogea mimi kama mtoto wako na mtumishi wako, lakini siji peke yangu, siji peke yangu, siji peke yangu, siji peke yangu. Ninakuja na watoto wako na watumishi wako wote hawa, wote hawa, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa kusikia kuomba kwetu. Asante kwa kupokea toba na rehema. Asante kwa kuwa umetusikia, Mungu uliye hai. Asante kwa sababu vile vifungu vya sheria, vile vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa anavisimamia, vyenye misingi ya kifamilia, misingi ya ukoo, misingi ya kikabila, misingi ya kimila, kafara Asante kwa sababu damu yako imepita, imeachilia rehema kwa ajili yetu, imeachilia rehema, imeenda kutengua hivyo vifungu. Asante kwa rehema yako. Asante, asante, asante. Nami ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ule utakaso uliopita, e Bwana, shetani asipate nafasi ya kuachilia giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Amen, amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ametupa, na ninapenda nikutangazie kitu ambacho nasikia moyoni. Tumesogea vizuri sana katika mkakati huu. Mungu awabariki sana. Amen.